Ni ajeni, karibuni tena. This is Tubonge Podcast and karibuni kwa show. I'm Sam.
My name is Y Dhaka.
Kabisa kabisa. Umeshindaje man?
Manze niko fiti kabisa kabisa.
Aha. Asante asante. Mimi nimekuwa na issues zimekuwa zikinisumbua kiasi. Leo nataka tuongelele story ya religion. History ya Christianity, wase Waislamu na wase wa Islam. Au Waislamu na wase wa Usikue hivyo.
Waislamu na Waislamu ni watu wamoja.
Wahindi. So okay, me personally I'm a Christian. Mi naamini Mungu. Juu pia pale nimelelewa ni background yangu.
Kama kijana ya bishop. Lazima unajua, lazima tuna insist.
Tunachapa neno.
Kamera nyumbani ni gani? Lazima tu insist kama kijana ya bishop.
So unajua mama kanisa wewe. Sasa unaona sasa mimi personally naamini Mungu, but vile life imekuwa ikiendelea, things, mimi personally things zimekuwa zikichange.
Ah.
Juu sometimes unajipata una pray, una pray, una pray, but things hazichange. Na unaangalia side tena za Waislamu.
Mambo yeni, mambo yeni.
Waislamu bana wako na wanachapa tu kitu yao hapo hivyo na vitu ina flow. So ni tuko wapi? Wahindi wako na pale, wako tu na watu wao wamechongwa pale na wanachapa sala yao na mambo inaenda.
Ng'ombe yao
So we personally unaonaje, what's the right way to go kwa history ya religion?
kwa religion. Ni manze ukifika pate religion ni a bit of seme aje complicated situation kuongelea about religion because tuko mimi niko na marafiki Waislamu, niko na marafiki Wahindi. So and you relate with these guys, tuko nao kwa job, kwa nini. So and venye mtu amelelewa na hadi penye amefika, it's so hard ku criticize boy mwenzako mwambie huu Mungu wangu ndio anaweza kushinda kulingana na beliefs ambazo umekuwa nazo.
Hawezi fanya. Hawezi fanya.
So mi kwanza nilikuwa nafanyia muhindi, ni muhindi kazi. So unaona kumcriticize, kumwambia Mungu wake na yeye ndio sonko wako.
Hawezi.
Unaona venye kuna venye inasumbua mzee.
Ngori. Utaenda nyumbani, utaenda nyumbani.
Manze niko na mabeste Waislamu wengi sana. They are my friends. So and they have their beliefs and cultures. So mostly religion I think ni mostly inakuwa mostly affected na venye you are being brought up, kulingana venye umezaliwa mpaka penye uko. So unajua kama Sam sahii, most likely ungekuwa umezaliwa Saudi Arabia, ungekuwa Muislamu,
Muislamu. So hata hivi ndio nilikuwa nafikiria watu wengi huku hivi sana sana si ni ma Christians juu tulikuwa colonized. Vile wao walikuja walituambia mostly about the Christian. Maybe kama tungekuwa wase Waislamu wangekuja huku sisi wote pap.
tungekuwa Waislamu, eh?
Unaona? So ni gani? Alafu siku hizi church imekuwa ni kama biashara.
So, hiyo ndio ngori sasa, hiyo ndio ngori mzee.
Vitu church ni kama church mapasi bana. Mapasi wanachapa ma miracles zingine.
Umesikia sahii kuna church fulani naona tuma 200 na kutumia 500, tuma thao na kutumia 5,000
Walai, walai. Na unajua tena alafu tena akienda tu hivi break, betting inaingia. Na kwa Biblia yenyewe wamekataza betting.
hapo hapo. Hiyo ni kama betting mzee, juu nakwambia watu ma 200 ni kutumia shilingi ngapi? 500. Na wewe ushaitumiwa ama ushaisikia msee ametuma 200 akapewa 500?
Bana, hiyo ni story za ajabu.
Ama ni stories za jaba?
Ni kama historia ya redio tuma kwa paybill. Hakuna siku utaishinda.
Utagoja, utagoja mzee, utagoja.
Hakuna. So mi like alafu tena vile church inaenda mpaka unashuku bana. Unasikia historia ya LGBTQ inakuwa kuna churches mwanaume kwa mwanaume wanaweza shikanishwa na pasi.
They good wanashikanishwa ziko.
Sasa unashindwa na kwa hizo
By the way, ni trending stuff kwanza. But mostly uzuri Kenya na appreciate mostly ni western countries. Huku bana utapigwa mzee.
Huku utapigwa lakini sasa issue ni hii.
Utapigwa.
Kwa Waislamu wakubali kitu kaa hiyo.
Huko
Tufuate gani? What's the right way? What's the juu churches mapasta siku hizo hawaaminiki. Pastors wenyewe ndio wanafanya kitu yenye haifai kufanyika. Umeona? Mimi nilikuwa nafikiria hii kitu mimi naweza fungua kanisa. Mimi nakuchapa maombi.
washikishe.
Mimi nakuchapa maombi bro.
Na unaambia kwa imani yako umepona. Panda mbegu.
Na nakwambia nimeona unajua hata pale hivyo ule msee akiteremsha ule paralyzed man. Yesu alisema na nimeona imani yako. Lakini mimi nawachapa hiyo kitu bro. Na natafuta actors. Bro tunawaponya.
Utawashika, utawashika, utawashika.
Alafu ukikuja unaonesha umelipa sadaka kwa mlango. So ukiingia kama hujalipa sadaka uko na deni ya kanisa.
Itawashika. So unajua the main issue about religion, about hii stuff yote, ku differentiate between huyu ni ukweli Na huu ni uongo. That's the biggest issue kwa hii 21st century. So nasikia hata hapa chini mtaani kuna Yesu wa Tongareni. Hujasikia?
Si ndio?
Amesema yeye ndio neno.
Lakini sasa anasalimiana salamu za Yesu.
Na ako na wafuasi.
Salamu za Yesu.
Wamcheki.
Ah, walai.
Na kuna wazaya hapo kwanza wakongwe.
Mimi totally mimi inafika place by then mpaka nakuwa na maswali. Ni njia gani tufuate? Juu hauwezi sema ati mambo ya Waislamu haiendi. Inaenda, hawa wasee wako poa na wanaishi life fit. Hauwezi sema mambo ya story ya Wahindi haiendi. Wako fiti, life yao wako poa. Ukikuja hapa kwa Christianity bana, yani unashindwa na mpaka na if kama background ya yetu sisi kuwa Christians. Kama background yetu ya kuwa sisi kuwa Christian ina lay na hawa wasee wenye walitucolonize. Juu hao ndio walileta story ya Christianity. So kama wasee wengine wangetucolonize, that means hata tungekuwa Christians.
Tungekuwa Christians, eh?
So background ya hii kitu Waithaka, what's ni nini ndio inaweza fanya msee like ukue we mwenyewe uamue leo wewe ni Muslim au ama you are a Christian?
Venye nimesema earlier, mostly ni venye upbringing zetu, venye umekuwa umelelewa na nini inafanya. But me personally, thank God, I'm a Christian because mi siwezi sema ati venye unasema mambo ya Islamu mambo inaenda, pia a lot of Christians, mambo yao pia inaenda. Na unaona most of the people, unaangalia at the end wanakuja wanakubali, wanasema nini, wana declare na wanasema Christianity is true religion. Kama huyu jamaa mwenye ali nini evolution, si mwisho alikuja akakubali hii evolution theory, alikuja akasema, anaitwa Darwin, kuja akasema yeye hadi sasa ali create, lakini anaamini nini, God yuko, si ndio?
God yuko.
So all this religion, all kila mtu anaamini Mungu yuko, si ndio? So kwanza hiyo tunatoa watu wa atheist na mambo yao kando. Mungu yuko, si ndio?
Mungu yuko. So wewe personally unaamini Mungu wako.
So Mungu yuko, God yuko.
Na wase wenye wanasema religion is scam.
Kwa hii 21st century unajua kitu inafanya
Juu enye kila mtu anafikiria. Sasa hii pale tuko kila mtu anafikiria kivyake.
Si unajua ni biashara safi mzee. Kwanza wewe unadhani nikiwashikisha hapo nitafute watu watano kwanza unawalipa na unawapiga miracle. Mwingine anakuja akitembea kia kiwete na mguza naambia pokea imani yako imekuponya, amuka.
Ah, si ndio? TV station tunaunda.
Ah, umewashika. Unaweza washika. Alafu unajua the nini with Kenyans, shida na Wakenya nini? Kila mtu atakanga shortcut kwa life, eh.
Yeah.
Alafu kila mtu anaaminingi makosa si yako. Lazima kuna kitu inafanya nikuwe na hii shida. Sasa wewe hata kwa uvivu yako unasema, alafu unajua sasa ukitaka kila mtu anatakanga aambiwe kitu anasikia. Sema ule jirani yako anakuroga. Lakini leo tunatoa hizo mapepo.
Lazima na una nyota. Usiki kwanza kuna mwingine ameshika hivi mtoi, niliona.
Nyota.
Though hatuwezi taja. Ameshika hivi mtoi. Pastor, pastor muombe nyota. Pastor, pastor muombe nyota. Huyo ana nyota. Pastor anasema ni kweli. Hata uwe na masomo, hata uwe na kila kitu, bila nyota hauwezi.
Hawezi.
Alafu unaona hizi churches, watu wako na services kutoka Monday, Tuesday, Wednesday, yani kila siku kwa church.
Hakuna time ya kupumzika.
In fact hata ufanyi kazi. Na uko hapo unasema pokea, yes tunapokea, pokea. Mwingine ameambiwa anasha taa ya simu.
Unapokea ndege gani?
Chukua network. M-Pesa, M-Pesa inakuja. Na umeshinda like the whole week.
Hujafanya job, huja hustle.
Mimi naona hawa say most of the pastors wanaanza kubrainwash watu. Totally.
Unajua, you know religion ukitake that part, na venye kila mtu anaibelieve, ni rahisi sana ku brainwash mtu. So a true story, kuna nini, kuna lady sitamtaja, referee. She's one of the most decorated referees in Kenya right now, eh? So amekuwa anapata hii gigs za kwenda majuu. Actually women East Africa, some African Cup of Nations women, she was among them, eh? Unajua female referees are very few. So ukapata umadhe ameendelea kupanda, and then kuna lots of certificates kwa referee. Sitaenda kwa details kwa mostly. So alikuwa so
Kijana wa soka. Bas bas. Tupe tupe.
alikuwa amepata actually ni wa mtaa, si wa mbali. So alikuwa amepata highest badges of referee. That means alikuwa kwa FIFA ranked, eh? Yani anaweza enda hadi World Cup.
Top.
Yeah, so hiyo ndio wakati alienda African Cup of Nation ndio badges yake ilikuwa inakuja. So she was waiting for the whole thing package ikuje. So what she did, wakati alikuja akajoin kanisa fulani, sitaisema sana, wanavaa nguo fulani hivi mrefu nini, wanasemanga wanahubiringi tu dunia inaisha kesho.
Ah, oh, na.
So unaona sasa kitu ilifanyika, madha alifanya aje?
Ah, ah. Ah,
Alifanya aje? Madha alirudi wakati alijoin hiyo church, akaachana job ya referee, amehama kwake, ameacha mzae, anataka wako na shamba. Actually the father alimwachia shamba kubwa sana, anapeana shamba, hiyo shamba anapeana kwa kanisa.
Amekataa hiyo badge ya referee, amesema kanisa haikubali mtu kuvaa short. Unajua being referee, hauwezi kimbia na skirt mzee. Lazima kuwe na short nini long.
Lakini watu wako na shida.
Amekataa ati religion yao imekataa. Sasa unajua amehamia ameenda kwa pastor.
Na but then nilisikia story. Unajua the guy ako poa na ambako unaona gari inaendesha. And then these people kwanza anasikia kama uko praise and worship. Utanuliwa everything alafu mtaenda tu hapo, eh? Nilisikia hapo ni the crippled has walked. Kitu kayo wanashinda wakifanya kitu kayo, wakifanya kitu kayo. Na like most of your time wewe unaenda tu unahubiriwa, utafanyika, utafanyika, utapata pesa, utafanya, utafanya.
Kwanza story ya cripple, hiyo story ya cripple kwanza nasikia Sonko ameitisha list yenye nabii aliponya watolewe wote kwa disability check. Kwanza mimi nasema ni sawa sana, si walipona?
Kabisa.
Wafanye kazi kama watu wengine.
Juu au watu hawezi waona, hawezi ona ndio mtu mmoja aliponya, hawezi ona, hawezi ona. Sasa like bana, kama mimi mse personal, mimi naamini Mungu wako. Na like mimi kitu yenye naweza sema maybe tukue tu persistent, tuombe God atufungulie milango. Lakini na kamera nyumbani kabisa kabisa.
Hiyo ni kamera ya nyumbani unaongea directly. Unapeana advice mtaa.
Na maybe majira ya kuhangaika iko na kuna majira ya seasons.
Inaitwa seasons, eh?
So history ya maybe kwenda church, unaenda unatoka wapi, unaenda mpaka Mombasa, unaombewa na nini na nini na nini, na uko na pasi wako hapo mtaa na nini. Maybe siku moja tunaweza invite pasi atuchapie story clear, tuone the way forward.
Religion tunalai wapi, si ndio? As a religion.
Bana.
Unajua most people unasema like utaki shortcut ya kufanya kazi. Wacha religion ikuwe hapa, Mungu akuwe na pali pake, alafu job ikuwe pali pake.
Juu
Na tusi try, ndio tuna integrate but tusitumie kama excuse ya kutofanya job ama nini, si ndio? Kwa mayouth man, but ni sawa juu inakupea hope and nini. And na God yuko, si ndio?
Lakini Mungu wako. God yuko, God yuko.
Hiyo ni basic thing tunakubaliana, si ndio?
Hey, God ako.
Ah, hiyo ni very true.
God ako na kani kuomba tunaomba tukitarajia vitu most zitakuja. And na si vibaya kuwa msee mwingine kuwa Islam ama msee mwingine ni Mhindi and everything. Kitu yenye mimi naweza sema maybe tunaweza omba tu Mungu afungulie the truth, au si wajue the truth. The truth behind everything. Na kuna msee mwingine alikuwa anasema hata ati hii mambo ya religion ni katu ni scam. Ati wewe bora tu umeishi peke yako, umefanya everything na umekuwa kind to the human in humankind.
But the Quran and the Bible, the basic thing about wana preach is love.
Love.
Penda mtu mwingine, fanyia mtu mwingine like another human.
Penda msee mwingine, the truth itakuja kujulikana.
That's the basic thing iko kwa these two books, eh?
Yeah.
Kwa hii religion wanasema hata I think hata in Hindu, of which is kuna jamaa wangu anaitwa Sitani, itabidi nimuulize ulize hii maswali nisikie hata kama huko pia ni hivyo, but I think all anaitwa Sitan.
Ama ume lakini anaitwa nani? Waithaka ni ukweli hapo.
Hiyo nitakupea namba uongee naye. Mzee, mimi nimetembea Kenya bana. Mimi I think hizi religion zote I've exploited karibu zote. Me I've been Catholic, I've been zote and basic hizi kanisa zote.
Umeenda Legio Maria.
Rejo Maria ilikuwa karibu na mtaa by the way.
Hii kitu wanachapanga hii kitu mpaka unaweza sikia kizunguzungu.
Wacha nikwambie kama kuna kanisa iko na ngoma mzee, wewe hujaenda kanisa bwana. Inapigwa pale ngoma. Hakuna chizi dunda watu walienda. Enda Rejo Maria. Sasa makosa yao ni moja tu. Ukigonjeka ama ushikwa na mapepo. Ah, hii story sijai kupea mzee. Eh?
Unafanyiwa nini?
Nakwambia maombi huko. Wanaume kaa tano hivi wanaingia ndani. Eh? Ai. Kichapo itakusinya mpaka upone. Kuna mzee fulani, true story by the way. Best yangu sasa alikuwa anambia mzee fulani walienda kwa hiyo church Rejo Maria. Wanaitwa Wasali. So akasema anapeleka ujamaa manze amekuwa na mashida wa. Sasa nikaa mimi ni wewe alafu niambie manze uko na mangori. Kwambie kuna majamaa fulani wanaombea wasee, tuone kai shida zako zitai.
Twende.
So akaishia mpaka kwa hao wasee wa Rejo. Huyu mzee anavutanga fegi. Si akaacha jamaa best yake aombewe akakaa hapo nje akivuta fegi.
Fegi.
Dakika 5 nduru huko ndani wa. Si unajua sasa unaingia ndani ushangae jamaa yangu anafanyiwa nini? Kuingia ndani vitu amepiga ule mzee. Sasa akipiga huyu jamaa wakapenduka akamwambia wewe mzee, kwanza wewe uko na shetani nini?
Kuja.
Kuja. Akaambia wanakaa niko na shetani zangu ino achaneni nazo zikae.
Ah, huko kwanza zile stuff za kupiga zile ndarama ama zinaitwa nini?
Mtu asiziguze. Zinaitwa ndara. Hiyo ni ya Wakorino. Sasa huko ni ngoma.
Ngoma.
Isukuti. Inapigwa mzee. Mimi nakwambia kuna religion mimi sija explore. Nimeziona zote. And me nimelearn kuzi appreciate in their different ways.
Even in their burial of loved ones, enda kwa burial zao, they don't cry. Pale kwa nini, kwa cemetery hapo, kwa shimo hapo.
Kwa shimo, eh. Eh.
Wewe ngoma inapigwanga hapo mzee, inapigwa, watu wanaenda chini wanaamuka.
Mm. Eh. Eh.
Inapigwanga wanadhani ni harusi. Inapigwa.
Ah.
Na niliona ikuwa very beautiful.
Eh.
Na imagine people are in mourning, but ngoma inapigwa, inapigwa.
Mhm. Lakini wamefurahia tu, wamechapa ngoma yao vibaya sana.
Juu sasa in every situation pia si ishafanyika, mwezi mrudisha, ashaenda.
Ishafanyika, ishafanyika.
So na you get.
Mm.
So in these religions venye ziko mingi and this nini, ni poa kukua mjanja pia juu pastors wana brainwash watu, unaona? Unaona wase wanakataa kufanya job, wenye wako na mamali zao kama udem nimekwambia anapeana mali yake, unacheki? So unabidi kuwa mjanja pia kidogo, and then una pray, uko na enlightening ya kuona which is true and which is not true, si ndio?
Mhm. Yeah. Alafu tukimalizia malizia, we pale unaenda church, amini pasi wako. Usikuwe mse wa kutoka huku sijui unaenda wapi ama nini.
Very true. Very true.
Amini pasi wako na prayers, hata prayers ina hiyo prayers yenye hata wewe mwenyewe unaweza jiombea. In fact ndio iko na effect kubwa on mtu mwenyewe.
Ni authentic. Ni very authentic.
Si lazima uende sijui nini.
Si fake. Si fake.
Azizi.
Wewe ndio unajua penye kiatu yako inakufinya.
Hapo tu. Hapo ndio hiyo sasa. Hiyo tu, alafu everything itakuwa fiti.